Usiwape nguvu. Mfalme hataki kuwapa nguvu wanawake. Unapokuwa unafanya uzinzi, unatoa nguvu, na nguvu yenyewe hii ndo nguvu ya baraka, nguvu ya kufanikiwa. Kwa tafsiri yake, unapokuwa unafanya uzinzi, unagawa nguvu, nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kupata fedha, nguvu ya kibali, nguvu, nguvu. Hii, my God, nataka kuonesha nini? Unapokuwa unafanya hii dhambi ama hii tabia, wewe unafikiri una enjoy, eh? Wewe unasema mimi ni kisu. Okay, sawa, kisu mzuri, tutakuona baada ya miaka 2 utakuwa wapi? Nataka kuonesha nini? Nguvu ya kufanikiwa wewe ipo ndani yako, na huwa inatolewa, eh? Ama inaibiwa na adui kwa uzinzi. Neno la Mungu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kupata utajiri, hadi utajiri wenyewe pesa zinakukimbia kwa sababu wewe ni mzinzi. Arakabradeskoparatayagada. Na hii ndo tabia kubwa ambayo imekwamisha watu wengi, imekwamisha watu wengi. Napokuwa nazungumzia uzinzi, naizungumzia kwa namna nyingi. Kuna wengine wanafanya uzinzi kwa kuangalia mapicha ya uchi, wengine kwa kuchati mambo ya ovyo, wengine kwa kuiba wake za watu, wengine waume za watu. Hauwezi ukafika mbali, mtu wa Mungu, kama hii tabia utaingia nayo.